Uhali gani na karibu mtazamaji wa 2genda TV katika mwendelezo wa matukio mbalimbali yanayohusia michezo siku ya leo. Kubwa kuliko hii leo na matumbo joto katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, timu ya Yanga inamkaribisha Azam FC katika mwendelezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Na kikosi ambacho kitachoanza siku ya leo, tunaanza upande wa Yanga, golini anasimama Faruk Shikaro. Namba 2 ni Kibwana Shomari, namba 3 ni Adeyun, namba 4 ni Dickson Job, 5 ni Abdalla Shaibu Ninja, namba 6 ni Mukoko Tonombe, namba 7 ni Carlinhos, 8 ni Kaseke, 9 ni Sapong, namba 10 ni Yakubu na 11 Ntibazonkiza. Na wachezaji wa akiba ni Metacha Mnacha, Paul Godfrey, Mwamnyeto, Faisal Salum, Niyonzima Haruna, Nchimbi na Waziri Junior. Na hicho ndicho kikosi cha Yanga ambacho kitakwenda kukabiliana dhidi ya Azam FC majira haya ambayo yamebaki sekunde kadhaa kabisa kuweza kuelekea katika uwanja wa Benjamin William Mkapa uliopo jijini Dar es Salaam, maeneo ya wilaya ya Temeke. Na kikosi cha Azam hii leo kinachezwa ni golini ni Matias Kigonya, namba 2 ni Nicholas Wadada, namba 3 ni Bruce Kangwa, namba 4 ni Daniel Lamo, namba 5 ni Aggrey Morris ambaye ni captain, namba 6 ni Bryson Rafael, namba 7 ni Ayub Lianga, namba 8 ni Mudathir Yahaya, namba 9 ni Prince Dube, namba 10 ni Yahya Zahid na namba 11 ni Idi Suleiman Nado. Na wachezaji wa akiba ni Sebo Yakubu, Chirwa, Ismail Tigere. Hicho ndicho kikosi cha Azam FC ambacho kitachokabiliana dhidi ya Yanga katika dimba la Benjamin William Mkapa. Kwa hiyo mwendelezo huo wa leo Ligi Kuu Tanzania Bara, ikumbuke kwamba mechi ya mwisho kati ya Yanga na Azam, Azam aliweza kupoteza kwa goli 1 katika dimba lake la nyumbani la Chamazi. Kwa hiyo hii leo Azam anahitaji kufanya kila aina ya mchezo wowote ule anaohitaji yeye kucheza, ili mradi tu aweze kulipiza kisasi katika mwendelezo kwa kugombania kombe la ligi kuu. Kwa hiyo Yanga atataka kuendeleza ubabe kwa Azam, Azam atataka kuondoa unyonge kwa Yanga. Kwa hiyo ikumbuke kuwa Simba mnyama ambaye anaikimbizana na Yanga yuko juu yake kwa pointi 1. Kwa hiyo hii leo kama Yanga akipoteza au Yanga akitoa suluhu, kwa hiyo itakuwa ni hatima yake ya michezo iliyobaki kuweza kukabiliana na ubingwa wa Tanzania. Kwa hiyo atakuwa anampa nafasi kubwa Simba Sports Club kuweza kunyemelea ubingwa wa Tanzania kwa mara nyingine tena ya 4 katika ligi hii ya Tanzania. Kwa hiyo tuangalie macho na masikio ya Simba, mashabiki zake na wachezaji wa Simba pia wanaangalia katika mchezo huu wa Yanga. Kwa hiyo na sasa hivi akili ya mashabiki wa Simba ipo tu kwa ajili ya Yanga kuweza kupoteza mchezo huu ili mradi waweze kujiwekea maisha salama katika kuelekea kunyang'anyiro cha ubingwa. Usisahau kusubscribe, kushare na kulike 2genda TV kwa habari na matukio mbali mbali, na ufuatilie mchezo huu kuanzia mwanzo hadi mwisho wa kipindi hichi. Karibu.